Mtazamaji wa Eagles Television, nianze kwa kusoma Biblia kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7. Nasoma: hakika Bwana Mungu atafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Agosti 2022, Wakenya na watu wengi duniani wakijiuliza swali, ni nani atakayeshinda na kuwa rais wa Kenya baada ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta? Watu wengi waliamini kuwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndiye angeshinda kwenye uchaguzi huu, maana alikuwa na wafuasi wengi. Pia rais aliyekuwepo madarakani alimuunga mkono kwa asilimia zote. Ndipo tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2022, nabii wa Mungu Joshua Makondeko, the Sniper One, akajulisha dunia juu ya mapenzi ya Mungu kwa Wakenya. Akasema Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto ndiye atakayeshinda uchaguzi na kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Watu wa Kenya. Kinywa cha nabii ni kinywa cha Mungu. Ndiyo, hakika kinywa cha nabii ni kinywa cha Mungu. Shuhudia nabii wa Mungu Joshua Makondeko alivyomtabiria Mheshimiwa William Ruto ushindi kabla ya uchaguzi.
Wakati kule Kenya wanahitimisha kampeni za uchaguzi, Mheshimiwa Ruto, rais wa mtarajiwa anayekwenda kuapishwa, sema amina. Nisikilize vizuri, nasema hivi, Ruto ndiye anashinda na Ruto ndiye anaenda kuapishwa kwa sababu ana hofu ya Mungu na ni mtoaji wa sadaka. Ijapokuwa wanasema ni mwizi, lakini heri mwizi anaiba akakimbilia madhabahuni kuliko mganga wa kienyeji anayelitukana jina la Bwana akauvunja msalaba. Natangaza Ruto ni mshindi.
Sir, you are talking. Prophesy.
Hata wakijaribu kuiba, ninamjua President ni Ruto. Mungu ameniambia niseme wa Kenya nisikieni. Huyu anaitwa William Samoei Ruto. Huyo ndio rais wa tano, Ruto the 50. Sema amina. Ninyi mnaopenda baba mnisamee, sema amina. Itikia amina, sema nyota yangu lazima ing'ae. Nataka nyota yako ikasumbue kama nyota ya Ruto. Wamesimama state nzima, rais anayekalia madaraka mpaka sasa, ikulu nzima, usalama wa taifa, deep state, wazee, lakini bado mwanaume ametesa. Uende ukatese katikati ya watesi wako waliosema hutatoboa. Wakiziba kulia utapita kushoto, wakiziba kushoto utapita kulia, wakiziba nyuma utapita mbele. Natangaza Ruto ni rais wa tano wa Kenya. Piga kelele, sema nyota yangu lazima ing'ae.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimbelembele na si leo kimbelembele.
Mara baada ya uchaguzi kuisha na Mheshimiwa William Ruto kutangazwa mshindi, sawasawa na kinywa cha nabii wa Mungu Joshua Makondeko kilivyotamka, wapinzani wake walifungua kesi mahakamani kupinga ushindi wake. Ndipo tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2022, nabii wa Mungu Joshua Makondeko, the Sniper One, akatabiri tena akisema atakayeshinda kesi na kuapishwa kuwa rais wa tano wa nchi ya Kenya ni Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Joshua Makondeko, bonge la baba. Joshua Makondeko, bonge la baba.
Nimesikia baba ananong'oneza, ananiambia niongee tena na watu wa Kenya na East Africa. Ameniambia niseme Ruto kwa sababu ya sadaka zake na kesi ya mahakama kuu inayoanza siku ya kesho, Ruto atashinda asubuhi na mapema, na Ruto ndio rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Natamka, nimesikia nanong'onezwa, we Dr. William Samoei Ruto, wewe ndio rais wa tano wa Kenya. Hii kesi nimeona sadaka za Ruto zimesimama kumshindia, na mimi nakutabiria sadaka yako ikufanye uende mbio. Wakati walipokaa au usalama wa taifa, wakakaa state nzima, wakakaa rais, wakakaa deep state, wakasema, wakamweta chini, sadaka zake zikasimama zikamuinua. Nataka sadaka zako ziinue biashara yako, sadaka yako inue ndoa yako, sadaka yako ikuinue kama Ruto. Leo hii Natabiri tarehe 28.
Yes, sir.
Inatakiwa ndani ya siku 14 ambazo zimebaki siku 7 hukumu iweze kutoka.
Oh, yes.
Ruto, hukumu ndio hii. Na kutamkia kama nabii wako.
Oh, yes.
East Africa nzima nisikieni.
Yes.
Naitwa the Sniper One Flash Radi.
Flash Radi.
Niko Dar es Salaam Ubungo.
Hey.
Naitwa nabii ninayeona.
Hey.
Naitwa nabii mjanja, nimepakwa mafuta kijanja.
Kijanja.
Baba ameniambia anaingia ikulu ya Kenya sio Raila Odinga, ni Dr. William Samoei Ruto. Piga kelele, sema Ruto mara tatu.
Ruto. Ruto. Ruto.
Kinachomuingiza ni sadaka, sio kitu kingine.
Hey. Sadaka zake.
Ruto wanamuita mwizi, lakini mtu wa sadaka.
Oh, yes.
Nataka sadaka itakase watoto wako. Nataka sadaka itakase biashara yako. Nataka sadaka yako uliowahi kutoa kwenye madhabahu hii ikalete matokeo yako. Watu wanashangilia kama wanaroga.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimbelembele na si leo kimbelembele. Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimbelembele na si leo kimbelembele.
Ndivyo ilivyokuwa Septemba 13, 2022, sawasawa na kinywa cha nabii wa Mungu Joshua Makondeko. Mheshimiwa William Samoei Ruto aliapishwa kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya nchi ya Kenya. Nabii Joshua Makondeko ananena kweli na mapenzi ya Mungu juu ya maisha ya watu. Tazama ushuhuda huu na unabii huu mkubwa, jinsi alivyotabiri na ndivyo ilivyokuwa. Karibu.
So we will begin with the first oath, which is the oath of allegiance of the President. Mr. President, please repeat after me. I,
I, William Samoei Ruto,
in full realization
in full realization
of the high calling
of the high calling
I assume as President
I assume as President of Kenya,
of the Republic of Kenya,
do swear
that I will be faithful
that I will be faithful
and bear true allegiance
and bear true allegiance
to the Republic of Kenya,
to the Republic of Kenya,
that I will obey,
that I will obey, preserve, protect,
preserve, protect, and defend this Constitution
and defend this Constitution of Kenya
of Kenya as by law established,
as by law established,
and all other laws
and all other laws
of the Republic,
of the Republic,
and that I will protect
and that I will protect
and uphold
and uphold
the sovereignty, integrity,
the sovereignty, integrity,
and dignity of the people of Kenya.
and dignity Of the people of Kenya.
So help me God.
So help me God.
Tumpongeze kwa makofi anapoendelea kuchukua kiapo. Asante. Tutulie kwa kiapo cha pili.
We will now take the second oath, which is the oath of due execution of office of the President. Mr. President-elect, please repeat after me. I,
I, William Samoei Ruto,
swear
swear
that I will truly
that I will truly
and diligently serve
and diligently serve
the people
the people
and the Republic of Kenya
and the Republic of Kenya
in the office of the President
in the office of President
of the Republic of Kenya,
of the Republic of Kenya,
that I will diligently discharge
that I will diligently discharge
My duties
my duties
and perform my functions
and perform my functions
in the office of President
in the office of President
of the Republic of Kenya,
of the Republic of Kenya,
and I will do justice
and that I will do justice to all
to all in accordance with this Constitution
in accordance with this Constitution
as by law established
as by law established
and the laws of Kenya,
and the laws of Kenya,
without fear,
without fear, favor, affection, Or ill will.
favor, affection, or ill will. So help me God.
So help me God.
Tumpongeze tena kwa makofi Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Tumpongeze wananchi. Asante, pongezi, pongezi Mheshimiwa Rais. Tutulie ili tuendelee na kutia sahihi. Na kwa sasa Mheshimiwa Rais anatia sahihi kiapo cha utekelezaji wa majukumu ya ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Thank you very much. The President is now appending his signature to the first oath. That is the oath of allegiance of the office of President. After the President is done, he will then sign the oath of due execution of the functions of the office of President. The Honorable the Chief Justice is also appending her signature on the first set of documents, that is the oath of allegiance. Once the Chief Justice has appended her signature, the oaths are then sealed with the seal of the Chief Justice of the Republic of Kenya. His Excellency the President is now signing the last set of documents, which is the certificate of inauguration. This certificate confirms that this ceremony today has taken place. His Excellency the President has now finished signing the two oaths of office and the certificate of inauguration. The Honorable the Chief Justice is signing on the last set of documents, whereupon they will be sealed with the seal of the Chief Justice of the Republic of Kenya.
May I ask the Honorable the Chief Justice to come forward for the presentation of the certificate. Your Excellency the President, please, for the presentation of the certificate.
And now, ladies and gentlemen, His Excellency, the President of the Republic of Kenya, tumpongeze kwa makofi, tumpongeze His Excellency, the fifth President of the Republic of Kenya. Nimwombe ainue certificate juu, wananchi waweze kuona cheti ambacho ametia sahihi. And there we have it, His Excellency.
Na hii ni neema kubwa tumepewa na Mungu wanadamu. Nabii wa Mungu Joshua Makondeko ni balozi kamili wa ufalme wa Mungu duniani. Kupitia kwa Nabii Joshua Makondeko, watu wengi wameponywa magonjwa yao yaliyoshindikana kwa madaktari kote duniani. Kwa kinywa cha Nabii Joshua Makondeko, watu wengi wametolewa kwenye vifungo vyao. Kwa kinywa cha Nabii Joshua Makondeko, watu wengi wamefunguliwa kutoka kwenye vifungo vyao vya kichawi na kishirikina.
Kwa mkono wa Nabii Joshua Makondeko, watu wengi waliotakiwa kuzikwa wametembea tena. Kupitia kinywa cha Nabii Joshua Makondeko, matasa wamezaa mapacha, wenye HIV wamepona, wenye kansa wamepona, vipofu wameona tena na viziwi wamesikia. Usikubali kuteseka tena, njoo umuone nabii. Ndiyo, njoo umuone Nabii Joshua Makondeko. Shida yako haitakuwa tatizo tena, kwa maana ni balozi wa kuaminika wa ufalme wa Mungu duniani.
Waliloga wamekaa, nasi tumekaa. Waliloga kimbelembele, nasi leo kimbelembele.